Katika ziara zangu ninazofanya mikoani na nyingine zinanikuta ofisini, ninapokea malalamiko mengi ya wananchi kuhusu mhimili wa mahakama, lakini na vyombo vingine, polisi, magereza yenyewe. Kwa hiyo mfumo wa utendaji, utoaji haki kwa ujumla wake. Sasa baadhi ya malalamiko ninayosikia ni pamoja na yafuatayo, nitatoa machache. Moja ni kwamba baadhi ya mahakimu, mawakili na majaji sio waaminifu, wanadai rushwa kinyume cha viapo vyao. Kuna minada ya mifugo ambayo inakamatwa kwenye maeneo ya hifadhi. Sasa mara nyingi, mara kadhaa Mbeya kule tunaletewa malalamiko, minada hiyo inazuiliwa kwa amri ya mahakama. Tena wakati mwingine unashtuka kabisa, hiyo mahakama imekaa Jumapili, au basi hizo faini ambazo zinaamriwa ni ndogo mno. Kwa hiyo mwenye mifugo yake analipa faini, baada ya nusu saa anarudisha tena ng'ombe kwenye hifadhi. Lakini pia nimepokea malalamiko ya fedha za kigeni ambazo zinakamatwa mipakani, zinapotea mikononi mwa mahakama. Lakini pia wananchi wanalalamika kwamba hukumu zinapindishwa ili kumpa ushindi mwenye fedha. Yako malalamiko mengine ambayo ni pamoja na gharama kubwa za uendeshaji wa kesi na kulipa gharama za mawakili. Wananchi wanalalamikia hukumu kuandikwa kwa lugha ya Kiingereza, lakini pia watuhumiwa wanakaa mahabusu muda mrefu, wanasubiri uchunguzi kukamilika. Wananchi wengine wanasema, jamani, hatuna elimu ya sheria. Kwa hiyo kuna ukosefu wa elimu ya sheria kwa umma. Pamoja na jitihada zote ambazo mmefanya bado. Sasa rai yangu kwa mawakili wa kujitegemea ni kuwa wajielekeze kutoa elimu na ushauri sahihi kwa wateja wao kuhusu namna bora ya kutatua migogoro, ikiwa ni pamoja na kutumia hii njia mbadala ya usuluhishi badala ya kuendelea na kesi mahakamani ambapo wanalipwa gharama kubwa za kuwatetea wateja wao. Lakini pia ninaziomba asasi za kiraia na mashirika yasiyo ya kiserikali kuendelea kutoa elimu kwa umma, misaada kwa wananchi na kujenga uelewa kuhusu haki za msingi za kiraia na umuhimu wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi. Na mwisho, napenda kutoa wito kwa viongozi wetu wa dini, lakini pia viongozi wa mila kote katika nchi yetu kuisaidia mahakama kuzungumza na wananchi kuhusu umuhimu wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi.